Naam, huku unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye nilikuwa kurushia haya matangazo, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Ndugu zangu, niwaambie tu kwamba sasa hivi raia kutoka Bukavu, kutoka maeneo ambako kuko M23 kuja Uvira imekuwa ni ngumu sana. Wazalendo baada ya kutoa tangazo watu wakachukulia kama itakuwa ni ziaka ziaka hivi, lakini imeeleweka. Sasa hivi hakuna anayetoka Uvira kwenda Sange, kwenda Kamanyola, kwenda Luvungi, kwenda Bukavu, na hakuna pia anayetoka kule kuja Uvira. Hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu serikali inataka kujihakikishia kwamba maeneo ambako kunadhibitiwa na M23 kusitoke infiltration kuja kuingia muvile ya Uvira. Na hiki kitu kimekuwa kiko na faida kubwa sana kwa upande wa serikali, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakioni hivyo. Baadhi ya raia wako wanalalamika, wanasema kwamba hichi kitendo kinawanyima nini, kinawanyima uhuru. Wengine wanaevoke kesho za kulima kwamba kule mapleni ya Ruzizi, Masange, Maluvungi, kule kunatokaga chakula yenye inakulishaga Uvira. Kwa hiyo hivi giso nakataza watu kutoka kule itakuwa ni ngumu. Jamani, hii hatua ni hatua ya ukingo, ya prevention, kujilinda, sawa. Na c'est vrai, ilikuwa ni jambo la kushangaza sana. Mimi sinaambia, wakati nilifika kule nilienda kuona hali yenye iko pale, kasema hapana, hali kama hii hairidhishi, haiwezekani ile seale hivi kutoka Bukavu kuja mpaka Uvira, Uvira kwenda Bukavu. Donc c'est comme si hakuna kitu na tuko namuona adui ule pale Kabunambo, sisi tuko hapa. Ni kitu kile kilikuwa hata hakieleweki, akiingia kilini sema hii inawezekanaje? Adui iko pale, sisi tuko hapa, kisha watu wakuwa wanapita wanaenda, wanapita wanaenda. Ni lazima tu infiltration itakuwepo, licha ya kwamba tunaweza kusema kwamba tuko salama. Hii masuala ya sijui ya mafujo fujo Uvira haitakuja tena, lakini lazima kujilinda. Unaona, kujilinda ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo sasa hivi uhakikisho upo na wazalendo wanasimamia hili swala, hakuna. Kwa hiyo kama uko na ndugu yako mwenye iko Bukavu na anataka aje Uvira, mwambie asije Uvira sasa hivi, asubirie kwanza. Na wewe ambaye uko Uvira unataka uende Bukavu, ambia mwenzio asubirie, asiende, kwa sababu njia bado haijakuwa sawa. Nataka pia niwakumbushe kitu kimoja. General de Brigade Igwe Foudre Rouge alitoa kauli akasema kwamba hii kutembea tembea mu plaine ya Ruzizi kwa sasa hivi hali haiko nzuri, kwa hiyo watu waache kwanza ile kupanda shuka muplene ya Ruzizi. Muda wowote unaweza kusikia mambo yanaharibika, na mambo yakikuharibikia swate uko wapi uko wapi, ina create madega. Kwa hiyo kwanza kila mtu akae stand by. Hali bado haijakuwa nzuri sana kwa asilimia 100, lakini kwa asilimia kubwa tuko tunaenda vizuri. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea. Sasa endapo litakukuta itakuwa iko ni ngumu sana. Ndio maana nikatumia nafasi hii kusema kwamba kwa sasa hivi Uvira imekabwa. Sawa bwana? Uvira imekabwa. Uvira imebanwa. Uvira iko tight. Hakuna kuingia, hakuna kutoka. Na M23 mwenye iko nafikiria kuota kama anaweza kuja kuingia muvile Uvira, hiyo asahau kabisa. Unaona bwana? Asahau kabisa, tena asahau, kwa sababu haitaingiliwaga tena. Kama ni beto, basi hii ni beto ile ya makweli kweli ambayo imechanganywa na doze moja ya hatari. Kusema kwamba kuvunja hii hapa Ya sasa hivi Uvira. Haitawezekana. Kwa hiyo tumie nafasi hii pia. Nimeshukuru kuona wananchi wameitikia wito wa kuwa nafuata utaratibu kuchangia kwa kipindi hiki maoni ambayo yatakuwa yako na umuhimu wa kujenga na kutengeneza taifa letu, ili tupeane kile ambacho tuko nacho na ambacho tunajua kulingana na nyakati husika. So karibuni sana na tusikilize kuna nini kwenye mitazamo ya wananchi, na tuanze moja kwa moja na ndugu yetu huyu hapa ambaye anazungumzia kuhusiana na hizi taarifa za Ituri, kina ADF ambavyo wako wanafanya, kisha tuje tumalizie na wengine pia. Karibuni sana.
Rajabu, habari ya saizi tena. Sitanyamaza kuhusu materoristi wenye wanaua watu wetu, wanajeshi wetu huko Mambasa. Madengaido, yani ni tuseme ni karibu tu na kuingia Nyanya. Masanga njia ya kuenda Isiro na Kisangani. Madengaido ukitoka hapo tauni ingine unaenda ni Nyanya. Hawa watu niliwahi kusema kitu kimoja ndugu yangu, hawa materoriste wa ADF, ADF NALU, UPDF, hawa ni mtu mmoja. Niulize, ni mtu mmoja kivipi? Kuna wakati UPDF inajigeuza kuwa ADF. Hiyo kitu inajulikana vizuri sana, na ADF yenyewe iko, ni kweli ipo hiyo ADF iko nao, wanapambana nao UPDF, hawashirikiani kabisa kabisa, lakini UPDF wanatumia jina ya ADF. Sorry, nikiachana na hiyo mambo ya ADF UPDF, ni mambo ya hawa waasi, hao waasi wa Rwanda, waasi wa Uganda wanaosumbua Kongo, wote ni wamoja. Sasa imagine hawa watu wanaingiza watoto wachanga jeshini, na Umoja wa Mataifa si wako na nguvu ya kushika hawa viongozi jamani? Kwa nini watoto wetu wanaendelea kuuliwa, wanaendelea kupotea na hawa waasi? Na Umoja wa Mataifa wanajua hii kitu vizuri sana. Itakuwaje mtoto umupeleke kwa jeshi na yeye mwenyewe hataki? Hii kitu inatakana Umoja wa Mataifa waingilie kati, kwa sababu hizi vitu vinajulikana vizuri sana. Nangaa ndio anafanya hii kitu na Kanambe pamoja na huyo Kagame, wote wanashirikiana pamoja. Kagame anatumia Kanambe, Kanambe anatumia Nangaa. Sasa hii kitu inatakikana hawa watu washikwe, waache kutesa watu. Ni hiyo ndugu yangu niliyokuwa na.
Salama bwana journalist, nashukuru sana uligusia kitu cha ADF. Ile ni watu tu, sisi Wakongomani hatutambuwake. Bale habako bapinzani ba Uganda, ni watumishi wa guverinoma ya Uganda. Si hicho kitu si ukielewe na ukieleweshe Wakongomani. Wale sio wapinzani wa Uganda, ni watumishi wa Museveni na Kagame. Wanapenda bafanye nguvu watu wakimbie ili wapande Waganda mule na Wanyarwanda. Njoo kitu inaweza kupa jibu kwa hili. Haieleweki. Kwani basi kwa Uganda kama wapinzani banakuja kuwa Wakongomani. Sasa Wakongomani bara problem na watu wa Uganda? Hapana. Wende wafanye upinzani kwao, lakini kila mara kuwa Wakongomani, kuwa Wakongomani kila siku. Yes, kitu unakisikia wewe. Ni mipangilio walipanga bakimbize Wakongomani ile maeneo baratika Waganda wapandwe na Wanyarwanda mule, ni watumishi wa Museveni na Kagame. Hiyo ndio kila mtu atie kwenye roho na kwa akili.
Asante sana, jioni njema.
Jambo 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 Baraka1 TV, jambo Bwana Akili Kabonga. Unaongea na msikilizaji maalumu sana wa Baraka1 TV. Kwa majina anaitwa Bwana Selemani kutokea Malawi. Kuna kipindi ambacho kimepita leo tarehe 15 cha saa 9 kinazungumzia kuhusu Bwana Masunzu. Raia ya Kongo wala Wakongomani kwa jumla wanashindwa kujua system gani ambayo rais kwa anatumika nayo kwa sasa. Mjue rais ambaye tuko naye si rais wa kukurupuka kama ile maepoka wa Mobutu. Tulikuwa tunaenda na mfumo ya ulinga ulinga te, upendo sipendi, ndo hivyo. Lakini rais ambaye tunayo kwa sasa ana mambo yake ambayo anazidi kuyapeleka na utaratibu. Siasa yake yeye sio siasa ya maneno mengi, ni siasa ambayo ikifika kugusia pointi na anaigusia kweli. Tuchambue kutokana na majenero ambao walishikwashikwa wakafungwa na wengine kadhalika. Najua mimi kwa muonekano wangu na katika kuisoma siasa ya Kongo, hata Masunzu naye alikuwa kwenye target ya Est, lakini ni watu ndio tu wamemponesha ponesha, lakini naye alikuwa kwenye target ya Est kabisa juu ashikwe. Mpaka hivi sasa anafika mpaka kupandishwa cheo, ni ule ule mfumo tu, anatafutiwa chokochoko ya kushikwa, ijapokuwa akwagi Bennett na wandugu zake yeye sijua aje vya vile, lakini ujua hata naye kwa sasa hivi yuko kwenye target, wanamtafutia ni kosa ndogo tu, naye awakute wenzake ndani ya jela huko. Sasa tusiwe na oga nao wala tusiwe na wasiwasi nao, najua tu yeah. Salamu, tusiwe na wasiwasi nao, najua tu mambo yataenda vizuri yeah. Nao wote watafikishwa mwisho, watafikishwa mwisho kabisa. Rais wetu ni rais ambaye ana maono mazuri mbele ya safari ya kuweza kuifanya nchi ionekane kuwa nchi, wala awaachie Wakongomani nchi yao iko kwenye mwongozo mzuri ya kila mtu ajikute iko kwenye nafasi gani katika nchi yetu hiyo Kongo. Kwa hiyo ni hayo machache ambayo nilipenda tu kuzungumzia na kuweza kukuambia kutokana na hiyo mambo ya Masunzu, kutokana na hiyo mambo ya Masunzu. Huyo naye ni mtu mojawapo iko kwenye target, iko kwenye target. Ndio kwa maana unaona ni lazima avutwe vutwe avutwe vutwe mpaka mwisho tu atashikwa kwenye kakosa kadogo na ingie ndani. Hayo machache ambayo nimependa kukuambia kuhusu hiyo pointi ya Masunzu.
Baba la baba, mzee wangu wa Suma, Bwana Akili Kabonga, mtangazaji wetu mpendwa mtarajiwa. Tunasalimu wazalendo wote mahali popote walipo, pembe zote za nchi nzima na nchi zote za kila mahali. Unaona bwana, hii mambo ukiyaongea vizuri na ukiyatizama vizuri, muovu adui shetani hakukuwa nataka Kongo iongoke salama. Kama uliona Papa Mutambana alifungwa, unajua alikuwa anatetea Kongo, alikuwa ngambo ya Kongo, alikuwa hataki mabaya, alikuwa hataki, na wakaona kama anawabebelea, na wakaona pia akiendelea na ikala pale hawataiba. Njo pale walimsingizia wakamkamatia ile bwizi ya uongo uongo, na Kazembereri agahonga zile manani zote, makoti zote, makasho zote akazihonga kusudi Mutamba aonekane kama ni mubaya. Unaona bwana, na vile aliweza kumkondane Kazemberere, basi ubaya hapo ukaingililia, Na kwenda kuona présidence yote ilikuwa ni ya Banyarwanda, kijeshi yote ni ya Kinyarwanda. Ikaonekana kuna kumusemea Mutamba, raia sasa ikashimama, na vile raia ilishimama, wakaona hapana, huyu mutu haiwezekani. Njo pale uliona wanaenda zingira nyumba yake na kumubeba, unaona. Na wale basuminwa bote bakamere bakakuwa banapewa madécisions na Kazemberere na Kagame ama njo Kagombe mwenyewe, bakaanza pewa masharti, mufanye hivi, mufanye hivi, mufanye hivi. Sasa wakaona waéliminer wamutowe ule kusude watu wao wale wenyewe hawataki Kongo iongoke wapate njia, na njo pale unaona wanafanya kila kitu, mambo yote, wakasema huu mtu tulishamumaliza, alishaenda. Na nyuma ya hapo baliiba bakachoka, na Kamerhe saliona anaiba, banamugundua kuzenya aliiba, na yeye akajichomola mwenyewe akakimbia. Njo pale bwana, mipango ya M23, mipango ya Ngotanyi Twirwaneho itapata cha mtemakuni kupitia huu mzungu baliua. Banatafuta njia yote ya kusema kama Kongo président njo alimuuisha. Wakawaza ile uongo yao wanasemaka kila siku, kila mtu atasikia ile uongo. Mtego ulienda banasa. Mbongo tuone chenye kitatokea, lakini watakiona cha mtemakuni. Nanga iko anajisemesha huyo umoya kwanza akamatiwe ile mabindi yake yote bayatoe na masikio yote bakate. Omwa kufa iko anajiona ule Nanga na ule Bertin Bisimwa shenzi mkubwa kama kale kangotanyi nilisikia oh, hii nani ya Tshisekedi omwe tuibomole pabakia ya Magufuli. Banasikia kuna Magufuli iko Goma.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na FARDC pamoja na Wazalendo, Baraka1 TV pamoja na rais wetu Tshisekedi. Jambo sana. Sisi Wakongomani wa jamani, tukitaka kupiga mzuri ADF, tukaitaka kuipiga mzuri, kwanza UPDF itoke, alafu hapo ndo tutaipiga mzuri. Lakini kama jeshi la UPDF lingali mule Mkongo, hatutaipiga, itakuwa vita ni kuvute. Hapa ndio biko nabasaidia. Sasa mnaanza kuona wanasema kwamba ni wa Islamic State, kinamaanisha kwamba Uganda ndio Islamic State. Tena mjue kwamba huyu rais wa Uganda anaitwa slow, slow poison, sumu ambayo inaua polepole, lakini na hamjui. Anajetia kuraisi yetu, anamfanya kwa urafiki, lakini anaweza kumfanya kitu au kumpatia sumu. Huyu ni mtu mbaya sana, anaweza kumtumia mtu huko Kinshasa, mtu wanaonana naye anakuja na sumu, anamteka sumu au kwa kitu yoyote au kukaratasi au kukalamu. Tuko pamoja na komanda yetu Luboya Kashama akuwe makini sana. Hapa Uganda wanaweza kumuua, wanaweza kumpigisha drone au wanaweza kumpigisha maadui hawa. Mnaanza kuona vile akili, mnaanza kuona tactics zao vile wanaanza kuzifanya. Biko naanguka sasa maambuskada, biko naanza kuua majeshi yetu. Kwanza mtoshe UPDF Mkongo irudi sasa vile mlitoshaka EAC, hamukuonaka vile vile EAC ilikuwa inafanya na aba ba UPDF ndio ilikuwa inafanya hivi, na UPDF nayo ilikuwa kama EAC, mkumbuke, nayo ilikuwa kama EAC. Tena sasa hivi hiyo ndio kwa operation Shujaa. Tunaliaka Kagame, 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 lakini namba moja ndio Museveni. Museveni ndio namba moja wa hii vita yenye kutupiganisha Kongo. Mkumbuke Kagame alisemaka M23 toka Uganda. Kwa nini alisemaka hivyo? Lile jeshi lile lilikujaka na mzee Laurent Kabila kutoka Uganda, hiyo ndio ilikuwa M23 ya kwanza namba 1. Wakati mzee Kabila alibarudishaka nyuma, bakapinduka kwanza, bakajepiga kwanza wao wenyewe pale Kisangani, alafu kisha bakaunda vikosi sasa M23 ikekuya, Twirwaneho ikekuya, bakaunda kingine Codeco, ADF.
Hawa jamaa wote wawili, hakuna kusema eti Uganda iko natusaidia na Uganda waitoshe kuleka Albert. Lake Albert kuko mafuta yetu na gas. Uganda inachukua vya nini?
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao wako wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Najua mko wengi ambao mko wanatusikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Iron Kiskandeke, ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam, ndugu yangu Jacques Baguma, mzee wangu huyu kutoka Uganda. Pole sana bwana, pole sana mzee wangu kwa majanga yaliyokukuta, lakini huo ndo wanaume mtumishi. Huo ndo wanaume bwana. Ndo kukomaa huko. Haya, tukutanane asubuhi kwenye matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Bye bye.